Watu wengi wameshindwa kuamini makubwa ya Bien kwenye mitandao ya kijamii. Yaani Bien amegeuka na kuwa msanii mkubwa sana kutoka Kenya kushinda wasanii wengine wote wale, okay? So tunajua Bien ni msanii ambaye alitoka Sauti Sol na alianzisha channel yake hivi karibuni na kuanza kusukuma muziki yake akiwa a single artist. So Bien sasa hivi ameanza kutoa wimbo ambao inaitwa All My Enemies Are Suffering, ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, I mean Africa nzima. Hakuna msanii kutoka Kenya ambaye ameitoa wimbo na ikaenda this much, okay? So wasanii wengi Kenya wamezoea kutoa wimbo like ina struggle kufika 1 million views, inaweza chukua more than a month kufika 1 million ama even 3 weeks. But Bien amefanya challenge nyingine kubwa sana, as in wimbo yake ya All My Enemies Are Suffering iko na a million views pale YouTube, as in imebaki tu kidogo ingize a million, which I think in a few minutes time itakuwa imeshafikisha. So hii wimbo imeweza kuwagusa wengi, iko na ladha ya Nigeria hivi, as in wimbo in short ni ya kitaifa, ni wimbo ambayo ina trend kitaifa. Sasa hivi wasanii wakubwa wanaifanya challenge, wasanii wa Kenya wanaifanya challenge pamoja na nchi nzima wanafanya challenge kumsupport Bien. So Bien ukimcompare na wasanii wengine kama kina Rayvanny, sasa hivi like wako level moja na wasanii wa Kenya kama Willy Paul, kama Bahati ambao wamefikisha zaidi ya subscribers milioni 1, akina Otile Brown, yes, wamefikisha milioni 1 na wameshinda Bien kwa subscribers, kwa sababu Bien ndiye ameanza channel yake na ako na more than 300,000 subscribers, okay? So hatuwezi sema kwamba tunaangalia subscribers right now, because kama tunaangalia subscribers then tutasema kwamba Bien amefanya vizuri kwa subscribers sana kushinda hao wasanii wengine wote kwa sasa, ukicompare na time ambayo wamefungua channel yao. So Willy Paul amefungua channel yake more than 10 years ago, the same to Bahati 10 years ago. Ukikuja Otile Brown amefungua channel yake more than 8 years ago na akafanya vizuri sana. Wote walifanya tu vizuri kwenye social media, lakini mpaka saizi wako 1 million subscribers na kakitu juu. But Bien amekuja tu juzi na ako na more than 300,000 subscribers, kumaanisha akikaa in 2-3 years atakuwa ameingiza more than 3 million subscribers kama ataendelea kufanya bidii ambayo anaifanya sasa hivi. So hii wimbo ya All My Enemies Are Suffering imeandikwa na Bien na ikaandikwa na Flavor pamoja na Remsi na Chike, okay? So ni wimbo ambayo imeproduciwa na producers tofauti tofauti, kama Remsi ameiproduce na wengineo, ikapigwa gitaa na Godwins. So in short ni wimbo ambayo imefanyiwa kazi na watu wengi, as in watu walikalia wengi, sio mtu mmoja. Msanii mzuri ni msanii ambaye ana appreciate watu wenye wamemsaidia kufanya kazi, wenye wamemsaidia kuandika. Najua kuna wasanii wengine ambaye hawakubaliki kwamba wamesaidiwa kuandika, okay? Huanga wanakataa na kukataa kabisa. So sasa hivi Bien ako na total views ya 502 million, okay, pale YouTube. Anaendelea kufanya vizuri na channel yake alianza 2012, lakini hakuwa anaifanyia kitu, hakuwa anaweka anything. Alianza kuiweka juzi after kundi lao la Sauti Sol liliweza kuvunjika. What do you think about Bien na nyimbo zake ambazo anazidi kusukuma nazo na kuwa number one hapa Kenya pamoja na East Africa? Unaweza tuachie kwenye comment section. Till the next time, Just Blue Africa.